Chalia Ara Dogo Janja Janjaro mwenyewe anapenda kujiita hivyo sasa hivi. Ameamua kurudi kivingine, na hii ni mara baada ya kukaa zaidi ya miezi 6 ya ukimya. Ameamua kurudi na brand new joint ambayo ameipa jina la Haya Mambo. Kupitia wimbo huo wa Dogo Janja amezungumzia mambo mbalimbali ambayo yalishawahi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, hasa kuwahusu wasanii wenzake. So ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Dogo Janja sasa hivi ndio promotion ambayo anaifanya kwa kiasi kikubwa, na ameshare pia video clip ikionyesha namna ambavyo ameanza kuipromote ngoma yake mpya inafahamika kama Haya Mambo. Kuna Lukamba humu ndani ametajwa, lakini pia Aslay tunafahamu kulitokea connections za hawa watu na zilifuatana, lakini pia amemtaja Rayvanny pamoja na Mario. Kuna issue ya Paula na vitu vingine kama hivyo hapa katikati ilitokea, na amemtaja Harmonize pamoja na Baba Levo pia kwenye mchongo wa Mwakinyo. Tunafahamu Baba Levo alichezea kichapo baada ya kutoka kasino kutoka kwa Harmonize, na baadaye Harmonize akanataka pambano na Mwakinyo. So Dogo Janja amevizungumzia pia hivyo kwenye wimbo wake mpya, lakini amezungumza pia kuhusiana na uwepo wa radio mpya ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. So hivyo ni vitu ambavyo vimezungumzwa kwenye wimbo mpya wa Dogo Janja ambao unafahamika kama Haya Mambo. Lakini pia vita ya Haji Manara na Dulla Makabila haijaachwa nyuma pia kwenye mchongo huu hapo. So ni wimbo ambao Dogo Janja ameamua kugusa kwenye zile topic ambazo zimetrend siku za hivi karibuni na ameupa jina Haya Mambo.
Spotlight.